Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa ibada yetu ya leo. Tutasoma mwito wa kuabudu. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele yako, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Tunakuomba Mungu wetu ukuwe pamoja na sisi, tuondolee maovu yote ya shetani. Mungu wetu tunakuomba utupatie Roho Mtakatifu akuwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tuwekewe wimbo tushukuru Mungu.
Dhambi ikikulemea kwa Bwana rehema,
Hivi sasa tegemea neno la salama. Tegemea, tegemea, akwita sasa. Ni Mwokozi, ni Mwokozi, amini sasa.
Yesu amemwaga damu
Ya nyingi baraka,
nawe
sasa oga mumu, zioshwamo taka. Tegemea, tegemea, akwita sasa. Ni Mwokozi, ni Mwokozi, amini sasa.
Ni njia yeye hakika hwongoza
rahani: Usikawe kumshika, uwe barakani. Tegemea, tegemea, akwita sasa. Ni Mwokozi, ni Mwokozi, amini sasa.
Karibu nawe wingie
Mwetu safarini;
twende
tukamwamkie milele mbinguni. Tegemea, tegemea, akwita sasa. Ni Mwokozi, ni Mwokozi, amini sasa.
Twaitwa tufuatane naye, tumfuate, ni mwaminifu. Twashukuru kwenu nyinyi mlio pamoja nasi hapa Kanisa la Upresbiteri la Afrika Mashariki, Parokia Bahati Martyrs. Tunashukuru kwa kuwa nasi. Tunataka kuomba na watoto wetu, na kabla ya kuomba tutakiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato,
mimba kwa akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai
na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu,
Kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Tuombe. Twakushukuru Mungu wetu kwa wema na fadhili zako juu ya kila mmoja wetu, sisi wote, watoto wachanga, wale wakubwa, sisi wote, sisi pamoja na wazazi wetu ni watoto wako. Baba wetu wewe uliye mbinguni, tunakushukuru. Tunakuomba uzidi kuwa nasi, tegemeo letu, utuwezeshe kukua tukipendwa nawe na watu, tutimize kusudi lako juu ya maisha yetu na vizazi vile vyote tuko navyo. Mungu wetu, twakushukuru. Tusamehe makosa yetu, tusaidie tulio na mizigo mizito, tukuachie, uwe wa kututia nguvu na kutuwezesha kufanya mapenzi yako kwetu sisi nyakati zote. Pokea sifa na utukufu, kwa kuwa utazidi kututia nguvu na tutazidi kukua ndani yako tunaposoma hata church school na hata shuleni na mambo yote yetu. Tunakuomba walio karibu na mbali na wale tuko nao sasa, utubariki sisi sote katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Asanti sana, mahali tumefika. Tunawakaribisha kikundi cha sifa.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ningetaka kuomba mwamke tumsifu Bwana. Makofi kwa Yesu. Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu.
Pokea sifa e Mungu we. Ewe Mungu. Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu.
Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Fanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, Alpha Omega.
Alpha Omega.
Alpha,
Alpha Omega. Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, kimbilio yetu,
Kimbilio letu, kimbilio letu, hakuna wa kufanana nawe.
oh, Ndiye Simba wa Yuda.
Oh, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hakuna wa kufanana nawe.
Oh, Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na wewe.
Hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kutoshanishwa na wewe Bwana. Wewe ni Mungu aishiye milele. Tunakupa sifa na utukufu ni kwa sababu zote ni zako Rabi. Ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo, mfalme wa rehema. Kwa kweli tumekuona, kwa kweli umekuwa mwaminifu katika maisha yetu Bwana. Hata siku ya leo tunakupa sifa na utukufu, ni kwa sababu zote ni zako Rabi. Rima kata ribabo.
Haufananishwi na Mungu mwingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, mpasua bahari,
wewe ni Mungu Yesu,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishwi,
haufananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
unatuliza,
tuliza mawimbi,
Yahweh,
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Oh, unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi
unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi
unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
oh, sikufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Hebu tukaketi ili tukaweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu, Baba uishie milele na milele, katika jina la Yesu Kristo, twanyenyekea chini ya mamlaka yako siku hii ya leo.
Katika ibada hii umeweza kutulete katika hii nyumba yako inaitanishwa na jina lako, ili tukuje tulete shukurani zetu, kwa maana umekuwa mwaminifu kwetu. Ni asanti Mfalme wa mbinguni, kwa maana umeweza kukaa pamoja nasi kutoka mahali tumetoka kila mmoja wetu, na tukaingia na hii mlango ya nyumba yako Mfalme wa Israeli. Asanti ni kwa sababu haujatuleta hapa kwa maana sisi ni watakatifu, sisi ni wenye dhambi, Mfalme mwema, kwa maana tunajua wewe ni mtakatifu na sisi ni wenye dhambi. Tunaomba ukatusamehe dhambi zetu, ukatusafi na damu ya mwana kondoo, ili tukaweze kukubalika machoni mwako. Twanyenyekea sana Baba wa mbinguni tukikuomba msamaha. Baba wa mbinguni, tunajua hatuwezi bila wewe na huwezi kaa na watu wenye dhambi. Tutakase Mfalme ili ukaweze kukaa pamoja nasi. Tumekuja katika hii nyumba Baba tukiwa na mahitaji mbalimbali. Wengi wamekuja tumebeba mizigo ya dhambi. Baba, tunaomba ukakutana na moja wetu. Tunaomba Baba wa mbinguni ukatulegeshe mizigo yetu Baba wa mbinguni, ili ukaweze kutuokoa wale wajajuana na wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Okoa watu wako Baba watapokuwa wakisikiliza neno lako, wacha neno Mfalme wa mbinguni kawabadilishe, ili Baba wa mbinguni tuwe ni watu wale wanakupendeza tukiwa hapa duniani. Ni asanti kwa maana wale wamekuja wakiwa wagonjwa utawaponya, wale wamekuja wakiwa na shida mbalimbali, Baba wa mbinguni utakutana na mahitaji yao. Tunakutukuza, tunakuinua, tukisema na tukitangaza ya kwamba hatuna Mungu mwingine hapa duniani na huko mbinguni na chini ya maji. Baba, wewe ndio Mungu wetu mtakatifu, na wewe ndio tunatarajia katika mambo yetu yote. Asanti Baba kwa maana utabariki hata nchi yetu. Tunaomba Baba wa mbinguni katika hii nchi yetu ukaweze kukutana na viongozi wetu, ili ukaweze kuwaongoza na njia zako. Baba wa mbinguni, kuna mambo mengi yanaendelea, nyingine Baba hatuwezi elewa, lakini wewe unaelewa yote. Tunaomba Baba ukaweze kutuondolea yale yote maovu, ili ukatubakishia na yale mazuri. Mfalme wa mbinguni, tunakuamini kwa maana hakuna jambo itaenda bila wewe kuijua. Tunaomba Baba wa mbinguni ukaendelee kuongoza viongozi wetu. Baba, kumbuka kanisa lako, kanisa takatifu la Yesu Kristo, kanisa ulianzisha wakati ulikufa pale msalabani na ukafufuka. Baba wa mbinguni, tunaomba ukabariki wachungaji wote wale wanaendesha neno lako na njia ya ukweli na haki. Tunaomba Baba ukakutane nao Baba wa mbinguni, ndio watu wengi wakakujua na wataokolewa na wewe. Baba wa mbinguni, tunaomba hata ukumbuke hata ibada hii ya leo, tunaomba ukumbuke mchungaji wetu akikuja kutuletea neno lako, tunajua wewe umemtuma ili akatuletee neno ile inafaa wakati huu, ili watu wote tukitoka katika hii nyumba tuende tukisema tumekutana na Mungu wetu na ametubariki. Tunajiachilia mikononi mwako Mfalme. Tunaombea jamii zetu ili Baba wa mbinguni kutana na mahitaji yetu yote. Katika jamii zetu kuna wale wako na mashida mbalimbali. Katika wakati huu mambo haikuwa inaenda vizuri. Baba wa mbinguni, tunaona uko pamoja nasi. Tunaomba uwepo wako ukakae pamoja nasi, mafamilia, jamii kakue wakipendana mabwana na wabibi zao. Baba wa mbinguni, tuondolee maovu yote katika jamii, kwa maana tunajua jamii ikisimama vyema hata nchi itasimama, hata kanisa itasimama. Baba wa mbinguni, tunaomba baraka zako, kutana nasi Mfalme, tunakusihi kwa maana tunajua wewe ni Mungu pamoja nasi. Tunaomba haya machache tukijua umetusikia na utatutimisia, kwa maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Tuombe na sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Asanti sana, tumeendelea vizuri na sasa tunaomba tutulie ili tusikie somo letu la kwanza na la pili. Wale wanasoma, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo watu wa Mungu. Somo letu la kwanza tutalipata kutoka kitabu cha Yeremia sura ni ya 31. Tutaanzia mstari wa kwanza hadi wa 9, na atakayewasomea ni Margaret Shauri. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Na kama mmepata tutasoma pamoja. Wakati huo, asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yaani Israeli. Hapo nilipokwenda kumstarehesha. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, E Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Mara ya pili utapanda mizabibu juu ya milima ya Samaria. Wapanzi watapanda, nao watayafurahia matunda yake. Maana kutakuwa siku moja ambayo walinzi watalia juu ya vilima vya Efraimu. Inukeni tukaende Sayuni kwa Bwana Mungu wetu. Maana Bwana asema hivi, mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa. Tangazeni sifuni, mkaseme, Ee Bwana, waokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Tazama, nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika miisho ya dunia, na pamoja nao watakuja walio vipofu, nao watachechemea wanawake wenye mimba na wenye pia aliye na utungu wa kuzaa. Watarudi huko jeshi kubwa. Watakuja kwa kulia na kwa maombi. Nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Tutaendelea na somo la kwanza, na wakati huu tutalipata katika Yeremia 33 hapo mstari wa 8 na wa 9. Yeremia sura ya 33 aya ya 8 hadi ya 9. Nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia, watakaosikia habari ya mema yote niwatendeayo. Nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakayopatia mji huo. Neno la Bwana linaendelea na sifa na utukufu ni kwake. Somo linaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili litaonekana, tutasoma kutoka kitabu ya Mathayo 11 25 mpaka 30. Alafu tutaruka twende kwa Petro wa kwanza 5, tusome kutoka 7 na 8. Na mimi namsomea, jina ni Susan Kagodu. Kristo ni Bwana. Na tusome. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ulivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ya mwisho 30, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Twende Petro wa kwanza 5. Petro wa kwanza 5 7 na 8. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye kujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi cha kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Hilo ndilo neno la Mungu leo asubuhi.
Asante kwa wale wametusomea. Asante, Mungu awabariki. Tutaamka na miguu yetu tuibe wimbo wa kutayarisha roho zetu ili tusikie neno.
Ukimfahamu Yesu akushike mkononi, uone mwangaza wake. Ukimfahamu Yesu, mfahamu, mfahamu, mpendane naye kweli, mwangaza utauona. Mfahamu Yesu tu, pokea furaha yake na baraka yake kweli, pokea ahadi yake. Mfahamu Yesu, fahamu, fahamu, Kukufahamu, kujua uzuri wako, tuelekeze, tuwezeshe Mungu wetu. Tuchukua kila fikiria kuiteka nyara chini ya Kristo. Nena nasi, nena na nafsi zetu, tusamehe makosa yetu, tuwe wa kukubalika kwako, na chukue nira yako ambayo tunawezana nayo, kwa kuwa utatuwezesha wewe ambaye unajishughulisha nasi. Tuongoze, twakuhitaji. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twashukuru tukiwa pamoja nanyi siku hii ya leo. Tumeona uzuri wake, ukuu wake. Mimi mfanyikazi pamoja nanyi, mimi ni Reverend Dawn binti ya Gikandi na Wangui Kubai, na nashukuru Bwana kwa kuwa ni mwokozi wangu, ni rafiki wa karibu. Mwaka huu tunazidi katika kanisa la Presbyterian la Afrika Mashariki huku kwetu Bahati Martyrs, na pia tukiwa ndani ya Presbytery ya Nairobi ya Kati, Nairobi Central, tunaongea juu ya kunywa maji kisimani. Na tukinywa maji kisimani leo hii tunaongea juu ya kukumbatiwa katika kisima kipya. Kukumbatiwa katika kisima kipya. Tunashukuru ya kwamba Mungu amezidi kuwa nasi na tumeimba nyimbo tayari, na moja ilikuwa dhambi ikikulemea, kwa Bwana rehema. Hivi sasa tegemea neno la salama. Ni Mwokozi, ni Mwokozi, amini sasa. Na tukazidi kusema ukimfahamu Yesu, njia yake ndiyo bora, ndiye wa kuaminika, uwajulishe wengine ukimfahamu Yesu. Tukimaliza kwa sababu ya kazi iliyofanywa, tutazidi kusema sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Na tunashukuru kwa kuwa Mungu ana sababu na ana kazi nzuri katika kila mmoja wetu. Na haswa tunashukuru kwa wale tuko nao, nyinyi wote pamoja na walioongoza wapendwa wetu wa Stephen Ministry. Na tunakumbushana katika Stephen Ministry ya kuwa Kristo anashughulikia watu kupitia kwa watu. Kristo anashughulikia watu kupitia kwa watu, na hawa wapendwa kazi hiyo wanafanya tena sana. Tunafanya kazi ya kuwafikia waliojeruhiwa na maisha, waliopitia mambo ya mauti, walio na shida tofauti tofauti. Tunatembea safari hiyo nao ili tuweze kuishi na kuona Yesu akishughulikia watu kupitia kwa watu. Na haswa ukiwa peke yako, watu ukiwa na watu, ana sababu njema kwako wewe. Unahitaji uwe pale kwa kisima, ukumbatiwe katika kisima kipya na uzidi kuishi pale. Na niwakumbushe tu kwa njia fupi, mwito wa kuabudu tulitoa Mathayo 11 mstari wa 28, somo la kwanza kutoka Yeremia 31 mstari wa kwanza hadi 9 na Yeremia 33 mstari wa 8 hadi 9. Somo la pili kutoka Mathayo 11 mstari wa 25 hadi 30 na Petro wa kwanza ama waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 7 hadi 8. Na mambo hayo yote yanatukumbusha ya kwamba mambo yale yote tumepitia, Mungu aelewa na azidi kutuhimiza, atatusaidia na atatuwezesha, na ni Mungu wa mambo mazuri tena sana. Na mambo yale yote hata alinenea Yeremia akamwambia vile atazidi kuwatia watu nguvu, kuwajenga upya, kufanya kazi yake juu ya kila mmoja wao, na atazidi kuwa Mungu mwenye uwezo juu yao, na atazidi kuwatia nguvu, na atazidi kuwaonekania kwa njia zake nyingi na njema. Katika Yeremia 31 mstari wa 4, mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa, Nitakujenga nawe utajengwa. Na Bwana akazidi kusema katika mstari wa 7, maana Bwana asema hivi, muimbieni Yakobo kwa furaha, mkapigie kelele mkuu wa mataifa. Tangazeni sifuni, mkaseme, Bwana waokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Mungu ndiye anazidi kutuokoa na Mungu ndiye anazidi kuwa pamoja nasi. Mungu ndiye anatukumbusha ya kwamba atatusafisha uovu wote ule. Yeremia 33 mstari wa 8 na 9 tuliambiwa hivyo, nami nitawasafisha na uovu wote wao ambayo wamenitenda dhambi, na nitawasamehe maovu yote ambayo kwao wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Tukitenda dhambi ni Mungu tunatenda dhambi hiyo. Hata kama ni mtu mwingine, tukumbuke ni Mungu tunatenda dhambi hiyo, na ni yeye tu atatuwezesha tufanye mambo yale yatatufaa na yatamfurahisha yeye. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata furaha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sikusema utakosa mzigo, lakini wa Bwana utakuwa mwepesi. Mpe wako, huo wako unakuumiza, huo wako unakulemea, umpe kabisa. Ndiposa hata waraka wa Petro wa kwanza 5 mstari wa 7 na 8 una tukumbusha, huku mkitwika yeye fadhaha zenu zote, mtwike zote zote zote, kwa maana yeye ajishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa maana yeye ajishughulisha sana. Mwe na kiasi na kukesha, na mkumbuke yule mwovu Ibilisi anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Lakini msijali, mtwike fadhaha, mtwike fadha, poleni, mtwike fadha, mtwike hicho ambacho ni kigumu kwako, naye nira yake utawezana nayo. Utakuwa wa kuweza kusimama vyema na wakuwa mshindi na wakujua anajishughulisha, anakushughulikia, anajionyeshana maishani mwako na maishani mwetu sisi wote. Usibebe mizigo, hutawezana nayo. Usibebe mambo mazito mazito, ni yeye tu atakuwa Mungu pamoja nawe, na atazidi kuwa Mungu mwaminifu kwa kuwa ni mwaminifu kweli. Usione haya kwa Bwana, kwake simama vyema na atakusaidia. Mizigo yake mwachie yeye. Katika hali yako yote, yeye atakupa amani, utakumbatiwa katika kisima kipya, utapewa furaha, nguvu, amani, uwezo na yote. Tuzidi kuishi kwake katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuchukue muda wa kujiombea. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, hataacha roho yangu wala kunikana. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kufurahini papo. Tunataka kujitweka yote maovu, mabaya, mizigo mizito kwako, Tuvue mizigo yetu kwa kuwa wajishughulisha na wafanya kazi ndani yetu. Mizigo yetu twakuachia, tupe nira yako ni nyepesi na tutawezana nayo, na utazidi kuwa nasi, Mungu pamoja nasi. Na pahali tumefanya uovu tusamehe, tuwe wa kusafishwa kwa damu ya mwana kondoo, na kuwa wa kuburudika, wa kuwa wa kutiwa nguvu pale kisimani chako kwa maji ya milele. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tunapojitayarisha kutoa zaka na sadaka zetu, na nitawauliza tusimame tuombe. Na tunaweza toa kwa njia tofauti, kuna za simu na account na haswa hata hapa tulipo. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba Mwenyezi kwa kuwa yote ni yako, hata wakati tunajitoa nafsi zetu na fedha na vyote kwa kazi yako. Tukumbushe ya kwamba wewe ndio umetutia nguvu na uwezo na hata kazi hii ya kukufanyia na kujitoa kwa ajili ya kazi yako. Pokea sifa na utukufu tunapotoa zaka na sadaka na fungu la kumi na za shukrani na zote zile tumekuahidi. Wacha tufanye hivyo kwa uaminifu, tukijua hatuwezi kupeana zaidi ya wema wako juu yetu, na kazi yako lazima iendelee, nasi tutapokea baraka kwa kukufuata na kukutii. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. So tutamalizia, lakini kabla ya kumalizia nitauliza kiongozi wa ibada ataje jina lake, niwape baraka, tuimbe wimbo wa kutoka.
Aliyeongoza ni Elizabeth Muthoni Kanyoro. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Asante.
So tusimame kwa baraka. Amani ya Bwana ipitayo fahamu ya watu iwe nanyi, mkiendelea kukumbatiwa katika kisima chake kipya na kizuri, mkizidi kufanya kazi yake, kuwa na nira yake nyepesi, kumwachia yote mizigo yenu mizito, kwa kuwa yeye ajishughulisha kwenu. Muwe wa kushinda, muwe wa kusafishwa, muwe wa kutiwa nguvu, na amani ya Bwana ipitao fahamu za watu iwe nanyi na wapendwa wenu, mfanye kusudi lake na nia yake. Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Sioni haya kwa Bwana.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, Furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina. Hataacha roho yangu wala kunikana. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Atakiri langu jina mbele za Babaye, anipe pahali tena mbinguni nikae. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo.